Shule ya sekondari ya Inspire kutoka wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani ilishiriki katika mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara nyingine. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Inspire Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 19 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Inspire Sekondari walifanya mradi gani?
Shule yetu ilishiriki project ya Uwezo Award mwaka 2020 kwa mara ya pili, ambapo tulifanya mradi ambao ulihusiana na kuwasaidia kwenda kuwatembelea kituo cha watoto yatima ambacho kipo majumba matano, na mradi wetu tuliupa jina la Mali Hai. Katika mradi wetu, kama nilivyoanza kusema, tulienda kutembelea kituo cha watoto yatima na tuliongea na watoto yatima, tukafanya vitu tofauti tofauti na watoto yatima, vile vile kuwachukulia baadhi ya mahitaji kama vile unga, yani vyakula kama vile unga, sukari, vitu vya darasani kama kalamu, penseli na daftari. Kilichotusukuma kufanya mradi huu mwaka 2020 ni changamoto ya watoto ambao hawana wazazi na watoto ambao wanapitia maisha magumu katika jamii zetu. Tulifikiria jinsi ya kwenda katika kituo ambacho kinalea watoto na kuwafariji, vile vile kuangalia changamoto ambazo wanazipitia. Katika mradi wetu tulikaa na kufikiria jinsi ya kutengeneza kipato ambacho kingetuwezesha kufanya mradi wetu. Na tulifanya vitu vilivyotufanya kupata kipato. Moja, tulifanya talent show mbili, ambapo ya kwanza tulifanya siku ya visiting day ambapo walikuwepo wazazi na tulifanya mambo mengi, mambo tofauti tofauti ya kuwavutia wazazi na kuwafanya watoe kiasi cha pesa. Vile vile tulifanya talent show ya wanafunzi ambapo wanafunzi walitakiwa kulipia shilingi 1000 kama kiingilio cha kawaida na shilingi 2000 kama kiingilio cha VIP. Vile vile tuliwaomba walimu walipie shilingi 5000 katika show hiyo, ambapo mwalimu alitakiwa kulipia kiasi cha chini shilingi 5000, lakini kama angeweza kulipia 10,000, 20,000 na zaidi, mwalimu aliweza kujitoa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia ambayo ilituwezesha kutengeneza kipato ambacho kilitusaidia katika mradi wetu.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Kuhusu changamoto, ni kweli kabisa kwamba tulipitia baadhi ya changamoto katika mradi wetu, ambavyo baadhi ya changamoto tulizozipitia ni kama kwa sababu tulikuwa tunafanya mradi tuliofanya, moja ya kitu kilichotusaidia kutengeneza kipato ni kupitia kilimo cha mboga mboga, na ni kitu ambacho kwamba watu wengi walikuwa hawajawahi kufanya kitu hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kufanya hicho kitu kutengeneza kipato. Vile vile tulikuwa na tatizo la muda. Muda kwa sababu pindi tunaanza kufanya mradi ilikuwa ni tulikuwa na tatizo la muda kwa sababu muda tuliokuwa nao ulikuwa tunajiandaa, tulikuwa tunafanya mitihani. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa na mitihani huku tunafanya huo mradi huo hilo tunafanya kilimo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kupata muda wa kutosha kufanya darasani na kufanya kilimo. Vile vile kufikia mwafaka wa mambo tofauti tofauti, inayo ilikuwa ni changamoto kwa sababu kila mtu alikuwa anakuja na wazo lake na kila mtu alipenda wazo lake lisikilizwe kuliko la mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kufikia mwafaka wa mambo tuliokuja kuyafikia mwishoni. Ushindi ni kitu kizuri. Kwa hiyo tulipotangaza kwamba tumeshinda, binafsi nijisikia vizuri, ingawa yalikuwa sio mategemeo yetu. Tulitegemea kupata ushindi zaidi ya tulioupata, lakini tulimshukuru Mungu kwa tulichoweza kukipata.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Najivunia sana ni mambo mengi ambayo nilijifunza kupitia mradi, kwa sababu ukiangalia kama kilimo ni kitu ambacho mimi binafsi nilijifunza. Kilimo cha mboga mboga ni kitu ambacho nilijifunza na kitu ambacho naweza nikakifanya na kikanipatia kipato. Vile vile nilijifunza jinsi ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa sababu katika darasa letu tulikuwepo watu ambao Kila mtu alikuwa na tabia yake. Kwa hiyo ilinipa somo au niliweza kujifunza jinsi ya kufanya kazi na watu ili kupata mafanikio katika tunachokifanya.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa mwaka 2020 matokeo hayakuwa ni mazuri sana kama ilivyokuwa mwaka 2019, kwa sababu mwaka 2019 tulikuwa ni wa 9 na tulipata silver, lakini kwa mwaka 2020 tulishiriki na tukawa 19 na tukaweza kupata cheti cha kushiriki ambacho kilikuwa na thamani ya bronze. Na kwa mradi ulikuwa na faida nyingi kwa wanafunzi. Cha kwanza, uliimarisha ushirikiano kwa sababu mradi uliwahitaji wanafunzi kukaa pamoja katika kuunganisha mawazo yao na kuona ni namna gani wanafanikisha mradi, kwa sababu haikuwa kawaida kwa wanafunzi kukaa pamoja na kusikilizana. Hivyo kwa namna moja ilisaidia sana wanafunzi kuwa kitu kimoja. Kitu cha pili, mradi ulisaidia sana kwa wanafunzi kuwa na roho ya kusaidia jamii, kwa sababu sio kila mtu ana roho ya kusaidia jamii. Kwa hiyo kupitia mradi wa Uwezo Award ambao ulifanyika mwaka 2020, wanafunzi walipata moyo wa kuwa na ile hamu ya kusaidia jamii ambayo inawazunguka, kwa sababu walisaidia watoto yatima, vile vile walisaidia hapa na shule yao kama kuibua kilimo ambapo mara ya kwanza hakikuwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Inspire katika Uwezo Award 2020.